Asilia na pia kuimarika kwa hali ya maendeleo ya maeneo ambayo shughuli za mafuta na gesi zinatekelezwa. Pamoja na kwamba tukio letu la siku ya leo linahusu utiaji saini wa hati ya mashirikiano, naomba mniruhusu nieleze japo kwa ufupi tu historia ya utafutaji na uzalishaji wa mafuta na gesi asilia nchini, kwa kuwa hati hii inahusu sekta hii. Mabibi na mabwana, shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi nchini zilianza mwanzoni mwa miaka ya 50 na zimekuwa zikiendelea hadi sasa. Utafutaji wa rasilimali hiyo umekuwa ukifanywa na kampuni za nishati za kimataifa kwa kushirikiana na Shirika ya Maendeleo ya Petroli Tanzania, yani TPDC, ambaye ndiye mshika leseni wa maeneo husika. Awali, shughuli hizi za utafutaji wa mafuta na gesi asilia nchini zilikuwa zinatekelezwa kwa kupitia sheria ya mafuta ya utafutaji na uzalishaji ya mwaka 1980. Kwa lugha ya kigeni huwa tunaita PEPA, kwa maana ya Petroleum Exploration and Production Act ya mwaka 1980. Lakini kwa sasa shughuli hizi zinatekelezwa kwa kutumia sheria ya petroli ya mwaka 2015. Mabibi na mabwana, mbali na sheria tajwa, shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi asilia hutekelezwa pia kwa kufuata makubaliano yaliyo katika mikataba ya uzalishaji na ugawanaji mapato, yani Production Sharing Agreement au kwa kifupi PSA, inayoingiwa kati ya serikali, TPDC na mwekezaji. Hadi kufikia mwezi Februari mwaka 2024, idadi ya mikataba iliyopo nchini ni 11, ambapo kati ya mikataba hiyo mikataba 8 ipo katika hatua ya utafutaji na mitatu ipo katika hatua ya uzalishaji. Mabibi na mabwana, hatua za utafutaji wa mafuta na gesi asilia nchini zilipelekea kufanyika kwa ugunduzi wa gesi asilia kwa mara ya kwanza katika kitalu cha Songosongo mwaka 1974 na baadaye katika kitalu cha Mnazi Bay mwaka 1982. Gunduzi hizi zilifanyika katika maeneo ya nchi kavu na kina kifupi cha bahari. Mbali na Songosongo na Mnazi Bay, ugunduzi pia umefanyika katika maeneo ya Mkuranga mwaka 2007, Kiliwani Kaskazini, kisiwani Songosongo mwaka 2008, Mtoria Mtwara mwaka 2012, Ruvu mwaka 2016 na katika maeneo ya kina kirefu cha bahari ya Hindi kusini mwa Tanzania. Hadi kufikia mwezi Februari mwaka huu, jumla ya futi za ujazo ambazo zimegundulika ni trilioni 57.54 na hizi zote ni za gesi asilia. Kati ya kiasi hicho, futi za ujazo trilioni 10.406 zimegundulika maeneo ya nchi kavu na kina kifupi cha bahari, na futi za ujazo zilizobaki, yani trilioni 47.13 zimegundulika maeneo ya kina kirefu cha bahari.
Kwa faida. Sasa nirudi kwa Chuo cha Bahari Dar es Salaam kwa ujumla. Chuo cha Bahari Dar es Salaam ni chuo cha elimu ya juu ambacho kiko chini ya usimamizi wa Wizara ya Uchukuzi na kimeundwa kwa sheria ya Bunge ya mwaka 1992 na tunaithibati, tunatoa elimu na mafunzo katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza linasimamiwa na TASAC. Huyu ni mdhibiti wa masuala ya shughuli za usafirishaji baharini au shughuli zinazofanyika baharini. Kwa lugha ya kigeni duniani huko inaitwa Maritime Authority. Upande huu wa TASAC usimamizi wake uko katika elimu na mafunzo ya mabaharia. Baharia ni nani? Ni kila mfanyakazi wa kwenye chombo cha maji. Na ndio hawa niliokuwa nimewataja kwamba huwezi ukafanya kazi yoyote, hata ukitaka kutandika vitanda kwenye hizi meli za kitalii, lazima uwe umepitia mafunzo hayo ya usalama. Hiyo inaonyesha namna gani masuala ya usalama ni muhimu sana katika shughuli yoyote inayofanyika katika bahari ama katika maji. Na hapa sasa hawa mabaharia tunatoa wanakuwa na levels mbalimbali. Wana hatua za mwanzoni kabisa, lakini tunatoa hatua zote za huyu baharia mpaka anafikia hatua ya mwisho au kubwa kabisa, anakuwa anaitwa nahodha mkuu au engineer, mhandisi mkuu wa majini, kwa maana ya Master Mariner na Chief Marine Engineer. Na upande mwingine tunakuwa chini ya usimamizi wa NACTVET, ambayo NACTVET sasa huku tunatoa kozi ambazo ni za certificate, diploma, degree mpaka masters level. Na katika kozi ambazo tunazitoa tumegusa wapi basi? Mandate tuliopewa ni kushughulika na upande wa mabaharia, elimu na mafunzo ya mabaharia, lakini tumepewa mandate pia ya kushughulika na mafunzo na elimu ya masuala yoyote yanayogusa maji. Kwa hiyo hapo ndio usimamizi wa upande wa NACTE na mambo mengine ikiwemo na hili ambalo tunashirikiana sasa, tunakwenda kushirikiana rasmi na PURA linaingia. Na pia tunao wajibu wa kufanya tafiti na tumekuwa pia tukifanya consultancy, kutoa ushauri elekezi katika masuala ya matumizi ya maji. Na hivyo sasa unaweza kuona wajibu wetu mkubwa ni kutengeneza rasilimali watu. Tumekuwa tukitengeneza hii rasilimali watu kwa sekta ya maji kwa ujumla, kwa Watanzania na Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki, kwa kuwa wanafunzi tunaopata wanatoka katika nchi nyingine za jirani pia, ikiwemo Kenya, Uganda, Kongo, Namibia, Komoro na nchi nyingine tunazokaribiana nazo. Kwa hiyo tunalichukua sisi hili kama jukumu letu la msingi tunapokwenda kutoa elimu na mafunzo ya kuwezesha Watanzania kuingia katika hii sekta ya oil and gas au mafuta.